Sema mapinduzi tunakusudia kuimarisha maendeleo katika sekta zote nchini. Daktari Hussein Ali Mwinyi wakati akiingia madarakani pale tarehe 2 Novemba mwaka 2020 alisema atahakikisha moja kati ya mambo ambayo atayafanya ni kuyaenzi mapinduzi kwa vitendo. Mmeshuhudia Wizara ya Elimu ni moja kati ya sekta nyingi ndani ya nchi yetu ambazo zimepata mafanikio makubwa sana. Sasa tumeanza ujenzi huu. Nilikuja kutembelea ujenzi huu mwaka 2024. Wakandarasi wakaniambia watamaliza hili. Bahati njema leo nimekuja tena kuweka jiwe la msingi. Nilishatoa maelekezo pale na hapa naomba niseme. Na nimwelekeze mkandarasi ikifika mwezi wa Machi kama alivyoahidi ahakikishe jengo hili limekamilika. Hakutakuwa na extension wala hakutakuwa na sababu nyingine yoyote.
Na katibu mkuu, niagize hapa kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri uko hapa, kama kuna vifaa vinatafutwa vya jengo hili, anzeni kufanya utaratibu leo kabisa, kuanzia sasa. Isifike wakandarasi wamekabidhi jengo halafu ndio kwanza mnaanza kufanya procurement ya hivyo vifaa. Na kwenye jengo lile ni marufuku kuona vile viti vikongwe, sijui vifaa vikongwe vinaingia mle. Kama tunavyofanya kwenye shule, tunajenga shule mpya, tunaweka samani mpya yote. Tumeelewana eh? Dr. Mwinyi oye! Hiyo ndio kazi ambayo Dr. Mwinyi aliwaahidi Wazanzibari na ndio kazi ambayo anaitekeleza kwa ajili ya Wazanzibari.
Mheshimiwa Rais anazijenga barabara hizi kwa kuweka packages, na tuna barabara package ya kwanza ya barabara za vijijini kilomita 275.7. Kwenye hizo kilomita 275, kilomita 184.92 ziko hapa Pemba, na mkoa huu una takriban kilomita 82 mkoa huu. Sasa hizo zote, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinakaribia kukamilika. Zote za mkoa wa Kaskazini sasa zinakaribia kukamilika. Na hii barabara ya Finya Kicha, lakini Mapofu Kojifa Bandarini nayo ni katika hizo kilomita 134.9.92.
Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya Finya Kicha yenye kilomita 8.4 pamoja na barabara ya Mapofu Tumbe Kojifa Bandarini yenye kilomita 12.7 ni miongoni mwa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 134.95 zinazojengwa Pemba kwa kiwango cha lami katika kilomita 275.95 za Unguja na Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi ilisaini mkataba na kampuni ya Iris Asir tarehe 22 Novemba 2021 kwa kujenga barabara hizo za ndani pamoja na kusaini mkataba na kampuni ya Mawi tarehe 18 Machi 2024, mkataba ambao ulijumlisha dola za Kimarekani 80,000 na 300,000 pamoja na dola 79,000 kwa ajili ya uwekaji wa lami wa kampuni ya Mawi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye barabara hii ambayo umeifungua leo tumetumia fedha za Kitanzania wastani wa bilioni 31.3, ambao ujenzi wa barabara ya Finya Kicha ulianza tarehe 18 Agosti na kukamilika tarehe 10 Disemba 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii ni ya daraja la barabara za ndani, yani rural road, yenye urefu wa kilomita 8.4 na upana wa wastani wa kilomita 7.5 unaojumuisha maeneo ya watembea kwa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha barabara ya Mapofu Tumbe Kojifa Bandarini nayo ilianza tarehe 8 Januari 2024 na kukamilika tarehe 2 Januari 2025 kwa kiwango cha lami.
Na barabara hii ni barabara yenye daraja la mchepuo, yani feeder road, yenye urefu wa kilomita 12.7 na upana wa wastani wa kilomita 6.5 ambazo zimejumuisha eneo la watembea wa miguu.